Karibu ndugu mtazamaji, kama unavyoona huu mmea ni mmea ambao inapatikana maeneo mengi, hasa maeneo yenye maji maji. Huu mmea kama unavyoonekana unaweza ukaufananisha na strawberry, hivyo wengine wanaita strawberry pori, ingawa kuna species nyingi sana. Usipokuwa makini unaweza ukachanganya vibaya mno. Mfano mzuri, ukiangalia huu mmea vizuri unaweza ukauchanganya na Carolina geranium ambayo ina majani marefu, lakini huu hapa yenyewe jina lake inajulikana kama Geranium maculatum ama wild geranium, yani ya porini. Inataka kufanana sana na strawberry ama Fragaria ananassa. Huu mmea ina faida nyingi sana kiafya na pia ni tiba. Ya faida yake namba moja kiafya, inasaidia matatizo ya tumbo kwa sababu inayo tannins kwa kiasi kikubwa. Lakini pili, inasaidia sana matatizo ya hedhi. Kama mfano mwanamke anatokwa na damu nzito wakati wa hedhi inasaidia sana, ama ana bleed mara kwa mara, ama anaenda ana prolong, inasaidia sana. Yani in short, inasaidia sana kuvuja kwa damu ndani kwa ndani, internal bleeding, itakusaidia sana ukitumia majani yake ama matunda yake. Pia inasaidia sana vidonda, vidonda kwenye ngozi, vidonda maeneo mbali, vidonda sugu ya unasaga majani yake unatengeneza kama tope unaweka, na kama una bandage unagandisha na bandage, na hii itakusaidia sana. Na pia inasaidia sana vidonda vya mdomoni na kwenye koo ya throat, inasaidia vizuri sana. Na kingine inasaidia sana bawasiri ya ndani na nje, ama tunaita piles ama hemorrhoids. Ya sasa kwa kutibu hemorrhoids ama piles, unakalia kwenye beseni, aidha unaweza ukaisaga majani yake ukaweka kwenye eneo la puru pale, then ukakanalo kwa muda, hasa wakati wa usiku, ama ukachemsha maji ukaacha akawe vuguvugu ukakalia ndani ya dakika 15 kila siku usiku, inaweza kukusaidia sana. Imefanyiwa utafiti na chuo kikuu cha North Carolina na waligundua hizo faida. Na ndugu mtazamaji, usikose kucomment hapo na utuambie we kwa kilugha chenu kinaitweje na inasaidia matatizo gani. Hii ni Erastobe Food Product. Bye bye.